Wizara ya Maliasili na Utalii imepanga kutumia fursa ya sherehe za wakulima, wavuvi na wafugaji zilizopangwa kufanyika eneo la Nzuguni jijini Dodoma tarehe 1 hadi tarehe 8 Agosti 2024 kutangaza utalii wa ndani kwa kuhamasisha uwekezaji na wananchi kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Dodoma na maeneo ya karibu. Akizungumza kwenye kikao cha maandalizi ya maonesho hayo, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwa upande wa wizara Bwana Emmanuel Msofe amesema wizara imejipanga kuhakikisha inatangaza vivutio vya utalii vilivyopo kwenye sekta ya utalii, maliasili na malikale, pamoja na kutoa fursa kwa wananchi kutembelea maeneo ya vivutio vinavyosimamiwa na taasisi zake za uhifadhi kwa utaratibu maalum. Nanukuu, sherehe za Nane Nane kwa mwaka huu zinafanyika jijini Dodoma ambapo zitafunguliwa na kufungwa na viongozi wakubwa wa kitaifa. Hivyo, wizara inaendelea kujipanga vizuri kushiriki kikamilifu katika kutangaza utalii, hususan utalii wa ndani. Kwa kawaida, wizara imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya utangazaji utalii ambapo maonyesho na matukio maana ya MICE kama sherehe za Nane Nane ni fursa muhimu katika utangazaji utalii. Jitihada hizo zinaenda sambamba na kuunga mkono azma ya serikali ya kufikia idadi ya watalii milioni 5 na mapato yatakayo na utalii dola za Marekani bilioni 6. Sherehe za wakulima, wavuvi na wafugaji hufanyika kila mwaka ambapo kitaifa hufanyika kwa mazungumzo katika kanda mbalimbali ambapo kwa mwaka huu 2024 kitaifa zitafanyika jijini Dodoma. Sherehe hizo zinalenga kutambua mchango wa sekta za kilimo, uvuvi na ufugaji katika ukuaji wa uchumi, kuwakutanisha wadau wa sekta husika, kubadilishana uzoefu na kuonyesha shughuli na fursa zilizopo kwenye sekta hizo. Mgeni rasmi wakati wa kilele cha sherehe hizo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sekta za maliasili na utalii ni sekta muhimu zinazofungamanishwa kwenye sekta za kilimo, uvuvi na ufugaji ili kuimarisha mnyororo wake wa thamani. Hivyo wizara, taasisi chini ya wizara na wadau wa sekta binafsi za utalii na maliasili wanatarajiwa kushiriki sherehe hizo. Kwa taarifa na habari mbalimbali kote ulimwenguni, endelea kubaki na sisi.